Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wacha Mungu ndio wenye kustahiki kufuzu kwa pekee, lakini pia unaweza ukasema wacha Mungu tu ndio ambao wanakufaulu kuliko kukubwa au kufuzu kuliko kukubwa. Zote ni tafsiri za inna lilmuttaqina mafaza, kwa kutegemea miweko ya kilugha iliyotumika katika aya hiyo. Tunaposema kwamba wacha Mungu peke yao ndio wenye kustahili, mimi na wewe tutakubaliana kwamba mweko wa hii aya kiasili, kwa asili za kilugha ingehitajika iwe innal mafaza lilmuttaqin, innal mafaza lilmuttaqin. Lakini ukiona Qur'ani imekwenda namna hiyo, jua kuna ujumbe unaokusudiwa, na ujumbe wenyewe ndio huo kwamba ikageuzwa ikawa inna lilmuttaqina mafaza, kuonyesha kwamba hakuna ambaye atakayepata kufaulu asiyekuwa mcha Mungu. Manake hapo ni kufidisha kitu kinachoitwa takhsisi, kwamba atakayehusika na mafanikio ni mcha Mungu. Qur'ani hii tunayoisoma ina vitu, moja ya vitu vyake ni siri. Katika aya hakuna aya inayokosa siri ya aya, na hiyo siri ya aya ni undani wa aya. Sasa ukitazama aya hii utaona kwamba siri unaweza kuitafuta ukapata kwenye sehemu mbili, kwenye tamko lilmuttaqi na kwenye tamko mafaza. Kwa maana, kwa nini sasa isiwe inna mafaza lilmuttaqin, iwe inna lilmuttaqina mafaza? Ni ile atakayesoma Qur'an apate kujua nafasi Mwenyezi Mungu aliyompa. Ndio hapo tukasema kwamba inna lilmuttaqina mafaza ni kwamba kufaulu huko kwa mcha Mungu. Lakini kwenye hili neno mafaza, kwa nini liwe namna hiyo? Ni kwamba ni kuonyesha nawaiyatu min anwa'i mukhassas min almafaz, kwamba aina pekee kabisa ya kufaulu ya huyo mcha Mungu, kwamba mcha Mungu anakufaulu ambapo ni kwa pekee kabisa, lakini ufaulu huo unapatikana katika dunia na unapatikana katika akhera. Lakini kama mcha Mungu ndio hivyo, bila shaka sasa unapata hamu ya kujua ucha Mungu ni nini, ili mtu afanye jitihada ya kutafuta ucha Mungu apate huku kufuzu kulikokuwa kwa pekee katika dunia na kufuzu kwa pekee katika akhera. Neno takwa ndilo linalotuwekea tafsiri ya ucha Mungu, lakini takwa ni neno la Kiarabu. Kwa ujumla, maana yake ya jumla ni kujikinga, kujizuilia. Lakini ama maana ya kisheria, takwa ni kujikinga au kujiepusha na yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu.
na kutenda yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hapo unaweza ukapata suali ukajiuliza, kwa nini kama maana ya takwa, ucha Mungu, ni kujizuilia na yote yaliyoharamishwa na kutenda yaliyoamrishwa, kwa nini imechukuliwa kama maana moja tu? Maana takwa ni kujizuilia, kujiepusha. Hapo kinachokusudiwa ni kwamba uchamungu ni kuonyesha kwamba uchamungu upo zaidi katika kujizuilia kuliko hata kutenda. Sio kuna pamoja. Kwa maana ili uwe mcha Mungu, uwe mtendaji mzuri, msingi wake ni kujizuilia sana, kujizuilia kwa ukamilifu na yote yaliyoharamishwa, yale unayoyatenda yatakuwa na nafasi ya kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi anayoizungumza Abdullah ibn Abbas anasema yeye kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mtu yoyote ambaye mna katika mwili wake, mna katika mwili wake dirhamu moja ya haramu. Kwa maana huku tutasema shilingi moja ya haramu. Mtu kashindwa kuacha haramu. Ndio maana tunasema makao makuu ya uchamungu yapo kwenye kuacha zaidi kuliko kutenda. Ukaacha sana kwa ukamilifu na ukatenda kiasi katika yale mambo ambayo ya faradhi, bado unaingia katika kundi la wachamungu. Lakini ikatokea ukafanya sana maasi au ukafanya sana twaa, ukamwelekea sana Mwenyezi Mungu ukaacha, lakini maasi ukashindwa kuyaacha japo kidogo, bado kuingia katika kundi la wachamungu ni ngumu. Na tafsiri hii unaweza ukapata tafsiri ya kimazingira ya hili linalozungumza, na mazingira yenyewe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani utaona upande wa kuacha kufanya mujamaa na ahli wako ni halali katika miezi yote, lakini ni haramu kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ukitazama mwezi wa Ramadhani, makatazo ni mengi kuliko maamrisho. Kilichozidi katika mwezi wa Ramadhani katika utendaji ni kitu kimoja, ni swala ya tarawih, ndio iliyozidi katika taa, ndio jambo geni katika mwezi wa Ramadhani la taa. Lakini miezi mingine yote Qur'ani tunasoma, sadaka anatoa, lakini hakuna tarawehe katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Kwa hiyo unapotazama sura ya mwezi wa Ramadhani, ile sura yenyewe ina tafsiri neno cha Mungu maana yake nini? Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani manhiyat ni mengi sana, makatazo ni mengi sana, wacha hiki, wacha kile, wacha kile, wacha kile, wacha kile, na vyote ambavyo vilikuwa ni halali unaambiwa wacha, lakini ukawekewa na tarawih. Basi mwezi wa Ramadhani unatoa tafsiri neno takwa, ucha Mungu maana yake ni nini? Na hapo ukitekeleza kwa makini mfumo tuliowekewa katika mwezi wa Ramadhani, mwisho unapata lengo la mwezi wa Ramadhani ambao ni takwa. Kwa maana hapa wewe mwenyewe ukitazama mwezi wa Ramadhani unapata tafsiri ya neno takwa nini. Ukija katika Qur'an, katika aya zote za Qur'an na ukubwa wa msahafu, lakini takwa imeelezwa kwa maana tatu tofauti.
Katika sura 281 aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza neno takwa kwamba maana yake ni kuogopa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hapa utatakiwa utafsiri kwamba ogopa siku ambayo utarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa neno takwa limepata maana ya kuogopa, lakini maana ya pili, nenda aya 102 sura ya 3, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Hapa maana yake ni kwamba mtiini Mwenyezi Mungu hakika ya kumtii kwake. Hapa takwa maana yake ni kutii. Hii maana ya kutii hii, kwa nini tusitatafsiri ittaqullaha, mche Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, hakika kumcha kwake? Tutafsiri mtii Mwenyezi Mungu hakika kumtii kwake. Aliyefasiri hivi ni Abdullah ibn Abbas. Na unapomzungumza Abdullah ibn Abbas katika tafsiri, ndio imamu mufassirin. Huyo ndio imamu mufassirin. Tukisema imamu mufassirin ni kwamba ndio kiongozi wa wafasiri wa Qur'an, ndiye mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipozaliwa kijana huyu Abdullah ibn Abbas, mama yake alikataa mama yake kumnyonyesha mpaka kwanza akutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya tofauti tatu, lakini zote tunaweza tukazifanyia tariqul jamii, zote zikawa zina tafsiri neno moja. Alitoa mate yake Mtume Muhammad akawa amesugua kwenye koo lake, lakini kwa ujumla beti zote hizo zinasema kwamba Mtume hana mfano wake, ni munazzahu an shariki fi mahasinihi, ni mwenye kutakaswa na mshirika, ameepushwa na mshirika katika mazuri yake yote. Fajawharu husni fihi ghairu munqasim, johari la uzuri kwa Mtume Muhammad si lenye kugawanyika. Mama yake alitambua hivi Abdallah bin Abbas, akampelekea Mtume, akalishwa mate ya Mtume Muhammad, kwa sababu mate ya Mtume sio mate kama yangu mimi na wewe, ni baraka. Na Mtume akasema kumshiria Abdallah bin Abbas, Allahumma rzukuhu ilma, ewe Mwenyezi Mungu ruzuku mtoto huyu ilmu. Ndio maana Abdullah bin Abbas yeye ndio hibru ummati Muhammad, ndiye mwana wa chuoni wa ummati Muhammad. Sasa Abdullah bin Abbas huyu ndiye anayefasiri tafsiri hii ya pili ya takwa, kwamba takwa ni kumtii Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, mtiini Mwenyezi Mungu hakika ya kumtii kwake. Na hivyo ndivyo alivyofasiri Mujahid bin Jabri, na Mujahid bin Jabri ni katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Abdullah bin Abbas. Yeye alipofasiri aya hiyo anasema ayutaa ayushkara fala yusa, ayutaa fala yusa, wa an yushkara fala yusa, wa an yudhkara fala yusa. Kwamba maana yake ni kwamba ni kutiiwa Mwenyezi Mungu na wala asiasiwe, na atajwe na wala asisahauliwe. Wa an yushkara fala yudhkar, wa an yushkara fala yukfar, na ashukuriwe na asikufuriwe. Kwa maana anarudi pale pale kwamba maana ya pili ya neno takwa katika Qur'an yote maana yake ni kumtii Mwenyezi Mungu. Maana ya tatu ni sura ya pili, sura 24 aya 52. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hiyo Anapoeleza neno takwa anataja zote, waman yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshahu wa yattaqihi faulaika humul faizun, wale ambao watakaomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapo utakuta maana ya kutii ipo. Wayakhshahu, na wakamuogopa, wayatakihi, hapa kwa maana na wakamtakashia yeye nafsi zao, wakamtakashia nafsi zao, kwamba nafsi ikitakata, kutakata kwa nafsi ndio maana tatu ya neno takwa. Na hii ndio maana halisi kwamba takwa ni nafsi ya mtu inatakata, moyo wa mtu unatakata, unakuwa safi. Huyu ndio mcha Mungu. Na unatakaswa na nini? Kwa sababu mtu ambaye ana takwa unaishi vitu vinne ambavyo kutokana na muda tuvizungumze haraka haraka. Mcha Mungu, ukiambiwa yule ni mcha Mungu, kuna vitu vinne tu ndani ya moyo. Kuna kitu kinachoitwa zuhudi. Azuhudi. Na zuhudi ni nini? Ni kuipa nyongo dunia. Nini kuipa nyongo dunia? Ni kuitoa dunia ndani ya moyo ukaiweka kwenye mkono. Haina maana zuhudi kama watu walivyoelewa vibaya kwamba mtu akiambiwa na zuhudi maana yake asijishughulishe kabisa kimaisha, asiwe na pesa, asiwe na kazi nzuri, asiwe na makazi mazuri, asiwe na gari nzuri. Hapana, hiyo sio maana zuhudi. Ingekuwa hivyo Nabii Suleiman alayhi salam angeingia motoni, kwa sababu haiwezekani Nabii Suleiman asiwe mcha Mungu. Na katika hii dunia yoyote atakayetajwa katika matajiri wote hakuna atakayemzidi Nabii Suleiman alayhi salam. Tangu dunia imeanza kuumbwa mpaka ikafika mwisho, hakuna tajiri atakayekuta Nabii Suleiman alayhi salam. Lakini hakuna mfalme katika ulimwengu atakayekuta Nabii Suleiman alayhi salam. Yeye alikuwa anaongea mpaka na wadudu, mpaka na wadudu wanaweza akaongea nao. Ni mfalme wa ajabu kabisa, lakini pia ni nabii. Kama nabii lazima na zuhudi. Sasa mbona tajiri sana na watu watafsiri zuhudi ni ile kuwa na maisha ya kinyonge, usijishughulishe. Abdurrahman bin Auf asingekuwa tajiri kubwa, kwa sababu yule ni miongoni mwa muasharatul mubasharatu bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo, mmojawapo ni Abdurrahman bin Auf, lakini utajiri wake haupimiki katika ulimwengu wa sasa. Alikuwa ni multi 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 trillionaire huyu Abdurrahman bin Auf, lakini ni katika asharatu mubasharatu bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo, kuonyesha kwamba zuhudi, watu walikuwa wanaitangaza vibaya kwamba kuipa nyongo dunia. Hapana, kuipa nyongo dunia ni kuitoa dunia ndani ya moyo ukaiweka. Maana mtu anaweza kumshukuru Mungu kwamba yule mbona ana gari ya kifahari, anakuwaje mcha Mungu? Rejea Mtume Muhammad katoka Maka mpaka Palestina kwa kutumia Buraq. Buraq ni chombo cha thamani kuliko chombo chochote kinachopatikana duniani. Lakini kwa nini Mtume apandishe Buraq? Ni kuonyesha takwa, ucha Mungu si unyonge, ni moyo tu ukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuitoa Abubakar asingekuwa rafiki yake Mtume Muhammad kama zuhudi ni kuwa mnyonge, kutokuwa na pesa. Khadija asingekuwa mke wa Mtume Muhammad, maana ni tajiri yule, ni mzito. Uthman bin Affan asingekuwa khalifa, maana ni tajiri. Sayyidina Umar alikuwa tajiri, makhalifa wote walikuwa ni matajiri wote. Hii maisha yao yanatafsiria kwamba mtu kuwa na takwa, kuwa mcha Mungu ni moyo kujengeka, moyo wenye tayari wa kutoa kwa ajili ya Mungu, kusaidia kwa ajili ya Mungu, Haijalishi ni tajiri kiasi gani, anaweza pia akawa na zuhudi. Ni kipengele cha kwanza. Na ukiwa na zuhudi ukaifanyia dunia, huwezi kuwa na hasadi, huwezi kuwa na kibri, huwezi kuwa na ujub. Ujub ni kibri katika ibada, na ukishakuwa hivyo ndio unaingia sasa kwenye inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wacha Mungu au kwa wacha Mungu tu ndio kwenye kufaulu kwa kubwa. Ukiwa na zuhudi, arasuhada fi rawhin wa raha qulubuhum an dunya muzaha idha absartahum absarta qauman muluka dunya simatuhum samaha, kwamba nawaona watu ambao wameshikamana na zuhudi, uchamungu wa kweli, wako katika mapumziko makubwa, raha kubwa katika maisha. Kwa nini? Qulubuhum an dunya muzaha, nyoyo zao kwa hii dunia ni wenye kuitenga. Idha absartahum, pindi ukiwatazama ukiwaona, absarta qauma, yani kaannaka absarta qauma, kama vile umewaona watu ambao muluka dunia, ndio wafalme wa dunia hii. Simatuhum samaha, dalili yao kubwa na alama yao kubwa ni kukubali matokeo. Samaha, kukubali matokeo, kuwa wanyenyekevu mbele ya sheria za Mwenyezi Mungu, kuwa wanyenyekevu mbele za watu. Mada hii tukisema tumalize vipengele vyote, tutakuwa tumekula muda wenu na ratiba tutakuwa tumehali, lakini jambo hili linalofanyika ni kubwa sana. Moja ya faida ya kuwa mcha Mungu pia ni kupata afya njema. People who describe themselves as having no religious belief, they become ill more frequently and have shorter lifespan. Haya maneno nimenukuu tu, yanatoka kwenye International Journal of Psychiatry. Ni jarida moja linalohusiana na matatizo, masuala ya kisaikolojia. Wanasema watu ambao wamejiweka katika hali ya kutotakataka Mungu, hawana habari na hii ucha Mungu. Asema they become ill more frequently, wanakuwa ni wagonjwa mara kwa mara, and they have shorter lifespan, na wana maisha mafupi, wanaishi maisha mafupi. Hawa ni tafiti za kizungu, wamefanyia watafiti wa Mungu wa kitwarika, wakagundua kwamba watu ambao wameshiba Mwenyezi Mungu, moja ya faida zao kubwa ni kuwa na afya nzuri. Ndio maana Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya nzuri. Wanaofunga barabara ni wale ambao wameshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. David Larson, Professor David Larson naye kuna maneno anasema, it has discovered that believe in Allah is a more positive effect on human health than that observed in anything else. Kwamba imegundulika kwamba kumwamini Allah, nani? Allah, kuna matokeo makubwa kwa afya ya mwanadamu kuliko kitu kingine chochote kilichowahi kugundulika. Kwamba kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndio makao makuu ya afya nzuri. Kwa hiyo moja ya faida ya uchamungu ni kuwa na afya nzuri. Kwa nini mcha Mungu anakuwa na afya nzuri? Kwa sababu kullu ma yaqa'u wa yaqa'u wa sayaqa'u min iradatillah, yana kila kinachotokea, kilichotokea, kula ma waqa'a, kilichotokea, wa yaqa'u, na kinachotokea, wa sayaqa'u, na kitakachotokea, min iradatillah, ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mtu mcha Mungu anaishi ndani ya maneno ya Mtume anasema, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaka lam yakun yusibaka, lililokupata halikuwa lenye kukukosa na lililokukosa halikuwa lenye kukupata. Kwa hiyo mcha Mungu wa sawasawa, kwa sababu dunia kashaitoa ndani ya moyo, kubwa kwake ni dogo na dogo kwake ni kubwa. Mfano wa mwisho ili nikae ni Safia binti Abi Abdul Muttalib. Safia binti Abdul Muttalib alipokwenda katika vita ya Uhud kuona maiti ya kaka yake Hamza, Ambaye Hamza alichomwa uso, tarehe ndivyo zinavyotuambia, alikatwa masikio, alikatwa pua, alipasuliwa tumbo, akatolewa maini. Lakini mwanamke yule aliposimama kwenye maiti ya kaka yake, kitu kilichokuwa kimemfanya afya yake ibaki pale pale ni zuhudi, kutoa ulimwengu ndani ya moyo. Alimwambia kaka yake, na wakati amekufa, inna dhalika fillah laqad raditu biqadai llah wallahi la asbiranna wa la ahtasibanna insha Allah. Mimi na wewe hatuwezi. Kwa mtu ambaye kafanyiwa kitendo kiasi hicho, tungeanguka tukazimia hapo hapo. Nini kinachotuzimisha? Tumesahau qadar Allah, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Qadari ya Mungu, alilolitaka ndilo linalotokea, asilolitaka halitokei. Kwa hiyo yeye alikuwa anaishi hivi akisema inna dhalika fillah, hakika hili dhalik isharatu lilbaid liifadati tashrif, kwamba kalitukuza lile jambo akaliwekea ishara ya mbali, akasema inna dhalika fillah, hakika hili lilokutokea kaka yangu ni kwa ajili ya Mungu. Maana katukuza jambo lile, kaliona jambo zuri na kubwa kwa ajili ya Mungu. Nini kilichomtuma hivyo? Ucha Mungu ambao nyinyi mmekusanyika hapa, walillahi alhamdu, Mungu kulipeni kila la kheri kwa ajili ya jambo hili. Ucha Mungu na mwandaa mtu kukabiliana na hali nzito za maisha ya huu ulimwengu, na ulimwengu kama unavyojulikana, idha stahalat aljanna, idha stahalat aljanna aqaba hulwahu murruhu, kwamba tunda linapoiva kawaida kinachofuatia baada ya utamu wake ni uchungu wake. Ni haya maisha ya dunia, kila kitakapokuwa matamu, jua kinachofuatia baada ya utamu ni nini? Ni uchungu wake. Haya maisha ya dunia bwana, hayana muamala, tahkumu lkhaira sharruhu, kwamba kheri huwa inafuatwa nyuma na shari yake kila wakati, na ukipima katika uzani, haya maisha ya dunia tabu ni nyingi zaidi kuliko kheri. Kama hivyo ndivyo tunahitaji kuwa wacha Mungu tuweze kukabiliana na hali nzito za maisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na mimi niwapongeze sana kwa kukusanyika hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka mnaingia sasa katika lile kundi Mungu aliwaita akisema ya ayyuhalladhina amanu, yenye ambao mmeamini. Sasa haingia akilini kwamba unaweza ukaacha godoro lako, ukaacha kwako, ukaacha familia yako, uje hapa hivi hivi, haiwezekani. Umesukumwa na imani, umesukumwa na imani. Hivyo mimi wapongeze sana kwamba mnaingia kwenye ile kundi Mungu aliwaita ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Maana tunatakiwa kujiuliza, mbona nyinyi mko hapa? Tujiulize, mbona sisi tuko hapa na wengine sasa hivi wako hapa? Mbona sisi tuko hapa, wengine sasa hivi wanaangalia mpira? Mbona sisi tuko hapa, wengine wamelala? Mbona sisi tuko hivi? Mmeitwa. Kwa hiyo unatakiwa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, usije ukaja hapa sasa tena ukafanana na wale, badala ya kulala nyumbani kwako kuja kulala tena hapa. Itakuwa kichekesho kwamba umetoka nyumbani kuacha kulala kwenye godoro ukaja kulala hapa, itakuwa jambo la ajabu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.